Idi Selemani anachelewa, anatolewa nje kule, atakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la Coastal Union. Wameanza haraka haraka. Bruce Kangwa. Kangwa anamwekea Mudathiri Yahaya Abbas, muda anamwekea Neva Tigere kwake Mudathiri tena anaipiga ndefu kumtafuta Idi Selemani, Naldo anakataa pale defender yule Peter Mwangosi. Bado tuna Azam kwenye umiliki, anajaribu kutafutwa Neva Tigere lakini bado Nicola Wakiro wa dada magharibi mwa uwanja huku wa dada nakataa pale team captain. Wanaondoka Coast sasa. Anagongwa mtu pale Peter Mwangosi, mwamuzi anasema twende. Nicola wa dada anamwekea Salum Abubakar kwake Mudathiri Yahaya Abbas, muda anapenyeza kule kumtafuta nani yule ni Obrey Chirwa, atauwahi, anakataa defender yule Peter Mwangosi anagonga kichwa pale. Yule ni Salum Ali. Wanao tena vijana wa Coast sasa. Jaribu kutambaluka huku Yusuf Soka, lakini anakutana na kipande cha mtu pale. Wanakataa Azam. Wameanza sasa tena hao. Salum Abubakari anavutwa jezi, mwamuzi anasema nimeona. Kabumbu lipigwa kwenda kwenye lango la Coastal Union. Msimu uliopita msikilizaji, kwa kumbukumbu tu, Coastal waliondoka na alama 4 mbele ya Azam. Mechi ya kwanza Azam walikula 3-1 wakiwa nyumbani hapa hapa Chamazi, na kule Tanga mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo kwa msimu uliopita Coastal walikuwa babe wa Azam, hivyo Azam wanahitaji kulipa kisasi kwenye mchezo wa leo. Wanaondoka kwa Azam sasa, muda inarudishwa nyuma huku kwake Abdallah Heri, anakuwa Nicolao Wakiro wa dada Niko anamwekea Idi Selemani kwake Wadada tena, Wadada anajaribu kuondoka, Wadada huyu anakwenda, Wadada anakataliwa pale. Wanaanza Coast sasa. Abdul Selemani anamtafuta huku Yusuf Soka, mpira unatolewa nje na Aggrey Morris, atakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la Azam FC. Hans Masudi, mlinzi wa zamani wa Alliance Football Club ya Mwanza, amerusha mpira mrefu hauna mtu na kwenda nje, itakuwa ni wa kupiga kwenda kwenye lango la vijana Coastal Union. Team captain Salum Ali kwa upande wa Coastal Union, jezi yake nambari 2, akichukua mikoba ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanaondoka Coastal sasa kwenye lango la Azam kule, anaekewa Yusuf Soka huyo Salum Ali anamwekea tena nani? Salum Ali bado anao. Salum Ali anajigonga gonga pale, anamwekea Yusuf Soka, anajaribu kuachia mkwaju wa chini chini, anakamata David Mapigano Robert, mwite David Kisu. Msimu uliopita ametumikia Gor Mahia ya Kenya, na kabla ya hapo alikuwa Singida United na ameamua kurejea nyumbani hivi sasa akitumikia Azam Football Club. Obrey Chirwa inagongwa kule na Hassan Jafaru na kwenda nje. Wameanza haraka haraka Azam. Chirwa anamtafuta pale nani? Mudathiri Yahaya Abbas anamwekea Neva Tigere kwake Mudathiri, muda anapenyeza kule kumtafuta Bruce Kangwa, offside. Kabumbu limeanza kwa kasi ingawa bado walinda mlango hawajapata tabu. Juma Mgunda kocha Coast na Aristica Sheoba kocha Azam wote wamesimama, kila mmoja akijaribu kutoa maelekezo kwa vijana wake. Ni vita ya alama tatu, na ligi ya msimu huu sio kama ya msimu uliopita. Safari hii ni timu 18 tu, wakati msimu uliopita zilikuwa timu 20. Inabidi ufanye biashara asubuhi kweli kweli. Coastal Union wanaondoka, inagongwa pale na Isa Abushe. Salum Ali arudisha nyuma kule, anaiondoa Peter Mwangosi, ndefu kumtafuta Yusuf Soka, anaigonga kichwa kule Abdallah Heri. Bruce Kangwa arudisha kwake Abdallah Heri, anaicontrol, anamwekea tena Bruce Kangwa. Kangwa Bruce anamwekea Mudathiri Yahaya Abbas, Mudathiri muda anageuka, bado anao Mudathiri, anaitupa ndefu mashariki mwa uwanja kule kwake Bruce Kangwa, anaiweka kule kumtafuta yule ni Prince Dube, Prince Dube anamwekea Bruce Kangwa kwake Salum Abubakar Shoboy, anamwekea nani? Neva Tigere, anapenyezwa kule Neva Tigere, Neva anageuka, Neva anampenyezea kule Obrey Chola Chirwa kwenye nafasi, offside. Obrey Chirwa ishaachia mkwaju. Alikuwa anajaribu uwezo wa mlinda mlango wa Coastal Union Abubakar Abbas, akamwambia nipo imara, nipo imara kweli kweli. Mwamuzi Rafael Ikambi kutoka pale mkoani Morogoro ana kismati na Azam kweli kweli. Nitakupa historia yake alizochezesha mechi za Azam, hata mechi ya Tanga alikuwepo yeye na mechi ya Mabatini wakati Azam anapoteza mbele ya Ruvu, mwamuzi pia alikuwepo Rafael Ikambi. Azam mwenyewe anakuambia hatuna kismati naye yule, kila akichezesha tupate alama tatu. Hao Azam anaondoka. Salma Abubakar Shaboy anamwekea Nicolau Akiro wa dada kwa kasi na driver anavuka mstari wa katikati wa dada, Wadada anageuka, Wadada anaondoka, Wadada anapiga mtu chenga, Wadada anakwenda, Wadada anakwenda, nafasi kwa vijana wa Azam, Wadada arudisha kule kumtafuta Neva Tigere, anachelewa. Mudathiri Yahaya Abbas kwake Bruce Kangwa, Kangwa namwekea Prince Dube, Dube kwake Bruce Kangwa, Kangwa Bruce ama Ruse anaitupa ndefu kumtafuta Nicola Wadada, yeye na Hans Masudi, anautoa nje Hans Masud, utakuwa na kurusha kwenda kwenye lango la vijana wa Coastal Union wana Mangush kutoka pale jijini Tanga. Msimu uliopita walikuwa vizuri kweli kweli, Coast alikuwa amesheheni kikosi chenye wachezaji waliokuwa na ubora wa hali ya juu na wamefanya biashara nzuri. Bakari Nondo Mwamnyeto akitimkia Yanga Afrika, Ibrahim Ame amekwenda Simba, lakini Ayub Lianga amejiunga na Azam. Ametoa nyota takriban watano hivi wa timu ya kikosi cha kwanza. Jaribu kucontrol pale Yusuf Soka, mpira na mtoko, atakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango tena la Coastal Union kwa mara nyingine. Nicola Wakiro wa dada, mlinzi wa kimataifa Uganda, amerusha haraka haraka kwa Mudathiri Yahaya Abbas. Muda anajaribu kugeuka na kataliwa na kwenda saka ya Coastal Union, counter attack hii kama wana uwezo nao na upoteza. Bruce Kangwa, Mudathiri Yahaya anapenyeza kule kwake Idi Selemani Naldo, offside ya tatu. Azam pale mbele kama wana moto fulani hivi, kila wakipata mpira watakaovusha haraka haraka hivyo hivyo. Offside Idi Selemani Naldo. Na kwenda kuanza Abubakar Abbas, mlinzi wa Costa, anaitupa ndefu kumtafuta Mtenje Juma Albano. Hapana, yule ni Isa Abushe. Naambua mpira tayari ni offside, sio wa kurusha, offside. Isa Abushe jaribu kwenda kucontrol kwa kichwa juu juu kule, lakini akawa tayari katika offside position. Isa Abushe miongoni mwa wachezaji wa kongwe. Idi Selemani.